Hiki kikao mchague wazee wanaopeleka mahali. Wazee wanaopeleka mahali wako wapi? Nani? Nani? Upo sawa, wa pili sawa. Mwingine? Mzee Rasto sawa. Sogeni hapo, wazee wanapeleka mahali. Wa Kiislamu huwa mwanawake hawaendi? Hawaendi? Wanaenda? Ehe, hao wazee wanapeleka mahali. Na mama wawili watatu waje sasa. Mama wewe mwenye kilemba cheusi na wewe mzee. Mzee nani njoo basi wewe, njoo ingie hapa na mzee hapo. Watu wawe vijana, mzee mwenye kibagashe wewe njoo. Na huyu hapo mwenye kanzu ya pinki. Hawa ndo mnapeleka mahali, nyie ndo mnaenda kuoa sasa. Shehe yuko wapi? Shehe Juma. Ah, mzee wa kazi na yuko wapi? Ah, mwachaje? Mwachaje? Anakuja kupeleka mahali. Sio amekuja, mwachaje? Haya, wazee wangapi? Akina mama ongezekeni hapa basi. Hii ni kamati ya kupeleka mahali, wanaenda kuoa.
Nyingine ya maandalizi ya chakula.
Haya, kamati ya chakula sogeni hapa. Wanaosema mimi nipo tayari kwa ajili ya chakula. Kamati ya chakula, haya orodhesheni majina yao hao. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mwalimu Mkuu Kidugalo, ingia kwenye kamati ya mapambo hapo. Mnaingia hapo mapambo. Na wamo wenye mkoba we nani? Mtakae. Ingia kwenye chakula pale. Tunaendelea. Mapambo. Mapambo 1, 2, 3. Aongezeke binti mwingine. Ana Mariamu watano. Haya. Sawa, mwandikishwa hapo. Mwingine kamati gani Bi Salum? Ah, kwanza kamati ya vinywaji. Haya, wasoge hapa kamati ya vinywaji. Kamati ya vinywaji hapa. Hapo hapo hapo. Hapo hapo kamati ya vinywaji. Kamati ya vinywaji hapa hivi. Godi, msiache kila kitu. Kamati ya vinywaji hapo. Wanaonekana kweli wanywaji. Na nyie vinywaji mnasogea hapa. Hapa hivi. Kamati ya vinywaji hapa. Haya, kamati ya vinywaji. Nani wewe uliyekaa, chukua karatasi usaidie hapa. Kamati ya vinywaji 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haya. Wenye vitu vijiji wako wapi? Sogeni kwa mama. Nyie ndio mnajua watu wenu, kila mtu kijiji chake. Na hii ni harusi ya kata, sio ya kijiji. Kwa hiyo viongozi wote mnahusika, wenye vitu wa vijiji nyewe mtajua sasa wageni wenu wanakuja kutoka kwenye vijiji, wanafikia wapi, wanakaa wapi na nini. Kamati ya ulinzi na usalama eh? Askari jeshi la akiba yuko wapi? Ndio hao, safi sana, wachukue majina yao. Haya, tumeacha kamati gani? Ah, kamati ya keki. Mambo ya keki keki. Yule mwenye mkoba nani? Haya, kamati ya keki bwana, muandike na hao. Wewe njoo uingie hapo. Wewe huyu hapo wewe. Afisa kilimo. Njoo uingie hapo. Haya, na wewe mwenye miwani wewe. Wewe mwenye miwani huyu hapo. Biseko huyu hapa anaitwa nani? Ha? Happiness anafanyia wapi? Aingie kwenye keki.
Rashidi yuko wapi? Njoo na Mwajuma. Njooni hapa waone bwana. Sogeni hapa. Eti Rashidi na Mwajuma naitwa wanakaa mbalimbali. Haya, sogeni hapa Mwajuma na Rashidi. Hawa wote wamekuja kwa ajili yenu na heshima ya kijiji. Sasa mwende mzingue. Tunahangaika hapa na kijiji, mnaoana, baada ya siku mbili tunasikia kila mtu zake. Tutawatandika viboko kijiji kizima. Kuna watu wameacha shughuli zao. Huyu bwana ametoka mbali, sasa hivi angekuwa Mwanza, lakini akasema Mheshimiwa DC, mimi nitakuja nifike kijijini waone. Ndugu zangu, nyie mmechelewa, tumeshaunda kamati. Jumla ya kamati ngapi? Kama saba. Tumeunda kamati ya mapambo, tumeunda kamati ya chakula, usafiri, tumeunda kamati ya mapokezi na tumeunda kamati ya mavazi, vijora vya kina mama. Lakini pia tumeunda kamati ya kupeleka mahali. Mahali inapelekwa Ijumaa. Yaani sipati picha siku hiyo. Na siku ya harusi nikija hapa sitaki mtu aniite mkuu wa wilaya. Jina langu ni Magoti tu, mwananchi wa Kidugalo. Haya, wape wa jamangu, karibu sana bro. Inafanya kazi. Huyu bwana amekimbiza gari, ametoka mbali sana.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Christopher Godfrey, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa Exclusive Entertainment. Kwa hiyo na sisi tukaona tumsapoti Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama kampuni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Rashidi anapata msingi mzuri wa biashara ili aweze kumtunza mke wake. Rashidi, kwenye
Mwajuma, sogea kwa mmeo hapa.
Mwenye jukumu la kumtunza mke ni mme. Kwa hiyo hapo wewe una jukumu, usimtegemee.
Mwajuma.
Mwajuma, wewe ni jukumu lako kumtunza Mwajuma. Kwa hiyo tumekuletea mtaji kidogo wa kuhakikisha kwamba unamlea Mwajuma inavyotakiwa na watoto mtakaojaliwa. Sawa Rashid? Na tulichokileta kwa sababu ulionekana unafanya shughuli ya kuuza chipsi, nadhani sijakosea mheshimiwa.
Ndio Mwajuma anauza.
Mwajuma. Kwa hiyo tumebeba trei 50 za mayai. Kwa hiyo nadhani Mr. Rashid utakuwa ni mwanzo mzuri na tutaendelea kufuatilia ili tuone kwamba hizo trei zimezalisha, zimepatikana zingine 500. Umeelewa?
Hapa tumebipu kidogo kamati, mambo yameanza kuitika. Sasa Mwajuma na Rashidi, sio tena watu wamekaa hapa kijini, unaanza kuwapita unabainulia midomo hivi.